Sadaka ni nini? Mgeukie jirani yako mwambie sadaka ni nini? Nataka nifundishe, ninene na wewe ili unapoachilia sadaka uwe umejengeka katika ulimwengu wa roho, kujua hatutoi tu pesa, ila kwa Mungu wetu tunaweka na tunaachilia sadaka. Sadaka unayoiachilia huwa ina maana gani mbele za Mungu na juu ya mtu anayetoa sadaka, au huwa ina kusudi gani? Imebeba nini ndani yake? Kuna watu wanajua tu kutoa sadaka, kuna watu wanajua tu kutoa sadaka madhabahuni, kuna watu wanajua tu kutoa sadaka kwa yatima, kuna watu wanajua tu kutoa sadaka kwa wasiojiweza, ila kila sadaka huwa imebeba baraka yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nitembee na wewe kiroho na kimwili. Nipe masikio na moyo wako wa ndani, nikupe maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ni kitu au fedha. Nazungumza nini maana ya sadaka? Sadaka ni kitu au fedha itolewayo kwa ajili ya mtu fulani au kitu fulani, inaitwa sadaka. Tuna sadaka nyingi kwenye ulimwengu wa nuru ndani ya Kristo Yesu. Tuna sadaka za kila namna, na wewe inawezekana ulishawahi kuziachilia, lakini nataka nikuongeze maarifa ya kwa nini unaachilia sadaka. Nikatoa mfano juu ya sadaka za wajane, nikatoa mfano juu ya sadaka za yatima, natoa juu ya sadaka za wasiojiweza, na juu ya sadaka juu ya vikundi na watu, juu ya sadaka juu ya taasisi, na kuna sadaka madhabahuni patakatifu pa Bwana. Haleluya! Kila sadaka ina neema yake, ina majibu yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua mkono wako, sema Yesu nisaidie, niweze kutoka na majibu leo katika jina la Yesu aliye hai.
Yesu nisaidie niweze kutoka na majibu leo katika jina la Yesu aliye hai.
Sema amen.
Amen.
Kumtolea Bwana sadaka huwa kunaleta majibu ya mambo unayoyahitaji au ya jambo unalohitaji. Kumtolea Bwana sadaka huwa unaleta majibu ya mambo unayoyahitaji au vitu unavyovihitaji katika maombi yako. Kuna namna inawezekana ukawa umesukuma maombi ya kumshinda mtesi, lakini maombi hayo yasijibiwe, mtesi akaendelea kukutesa. Geuza sadaka. Kuna maombi unaweza ukawa umepanga na maono umebeba, lakini ukaomba vitu visifunguke. Geuka kutoka kwenye maombi peke yake, jifunze kuachilia sadaka. Kwa hiyo sadaka mbele za Bwana huwa inaleta baraka kiroho na kimwili. Geukie jirani yako mwambie kiroho na kimwili. Unakuwa baraka rohoni, unakuwa baraka mwilini. Kwa mkono wako sema Yesu nisaidie, mimi niwe baraka kuanzia rohoni na mwilini, niwe baraka, nisikose vitu vizuri, nisikose utajiri, nisipungukiwe fedha, niwe baraka ninapoiachilia sadaka yangu siku ya leo katika jina la Yesu.
Yesu nisaidie mimi niwe baraka kuanzia rohoni na mwilini, niwe baraka, nisikose vitu vizuri, nisikose utajiri, nisipungukiwe fedha, niwe baraka ninapoiachilia sadaka yangu siku ya leo katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kutoa na kuachilia sadaka mbele za Bwana, alafu Bwana akaibariki au akaikubali ile sadaka. Kuna namna ya watu wengi wametoa sadaka, alafu Bwana hajazilizia, zinakosa majibu. Alafu kuna namna Bwana huwa anaikubali sadaka ya mtu aliyoiachilia sadaka mbele za Bwana. Kuna namna Bwana huwa anaikubali ile sadaka, huwa inabeba na inaleta majibu juu ya mtu. Kitu gani ambacho najaribu kukufundisha? Jifunze kuiachilia sadaka iletayo majibu juu ya maisha yako, juu ya mambo ulio nayo. Kuna sadaka iletayo majibu na kuna sadaka isiyoleta majibu, haijibu, au kuna sadaka inayoleta laana badala ya kutoka na majibu. Hii tunajifunza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4, sitaki usome. Tunakutana na watu wawili, anaitwa Kaini na Abeli. Abeli anatoa sadaka, anatoka na majibu. Kaini anatoa sadaka, anatoka na laana. Lakini wote walitoa sadaka. Hivyo shetani hushikilia neema ya kuachilia sadaka. Nimekupa kodi moja nikasema sadaka inasababisha Juu ya mwamini. Kwa hiyo kukosa kutoa sadaka ni engo shetani ambayo huwa anambana mwamini anayehitaji majibu mbele za Bwana. Shetani huwa anamuondolea ufahamu, anamuondolea kiu na shauku ili akose majibu, ila anayo imani, tena ana jina la Yesu, tena anaomba, tena anasema mimi ni Mkristo, tena nina miaka nimeokoka, tena ni mzee wa kanisa, tena ninaimba kwaya, ila kuna kitu amepungukiwa. Shetani huwa anaiondoa hiyo neema kwa watu. Mwambie Bwana, nirejeshee neema leo
Bwana nirejeshee neema leo, ili shetani asinizuie.
ili shetani asinizuie. Geukia jirani yako mwambie uko na hiyo neema. Geukia jirani yako mwambie uko na hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Acha nijaribu kusonga mbele. Inua mkono wako sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini nazungumza hivi? Sadaka hii ambayo unapaswa iwe na majibu haipaswi kuwa kilema. Haipaswi kuwa. Maana yake ni nini? Kama ni kitu sio dhaifu. Watu wengi wanaotoa sadaka, mimi kuna majira mbingu huwa inaniambia huyu amekutumia change, sio sadaka. Change ya kingi alichobarikiwa, alafu amekutumia change, ametoa change ya kile kimebaki. Kama ni kitu kisiwe kidhaifu mbele za Bwana, na kama fedha isiwe ya mwisho, maana yake umetumia, umepanga mambo yako, alafu kinachobaki ndio unasema hiki nampelekea Bwana, unakosa majibu, unakosa. Watu wengi wanafikiri wanatoa sadaka, watu wengi wanafikiri wanatoa dhabihu. Na kufundisha leo, watu wengi hawatoi dhabihu wala hawatoi sadaka, maana wanaanza kupanga yao, wanafanya yao kwanza, yananyooka, vitu vionekanavyo tayari vimenyooka, kila kitu kimekuwa sawa, alafu chechi inayobaki ndio anasema ha, prophet, Bwana amenibariki, Bwana amenijibu, Bwana amenitendea, Bwana amenionekania. Chechi iliyobaki hapo, kesho utakutana na Mungu, maana litainuka jingine. Leo si amekutendea, kesho sasa ndipo tutatafutana na Bwana. Utaita mbingu imenyamaza. Jana ulitoa Bwana kwa change, Bwana ulimtolea kitu kilicho dhaifu mbele za Bwana. Kwa hiyo nazungumza kitu gani? Sadaka haipaswi kuwa kitu dhaifu au kitu cha ziada, au kitu cha ziada. Masalia ya mambo uliyoyafanya ndio unayabeba kuwa sadaka kwa Bwana. Haipaswi kuwa hivyo. Lakini nataka uishike hii. Sadaka ni sehemu maalum. Sadaka ni kitu maalum ulichokiandaa na kukitenga kabla ya mambo yako. Umekiandaa kwa ajili ya Bwana, umekitenga, ni kitu maalum umekiandaa kwa ajili ya nani? Ya Bwana, kwamba hii ni sadaka kwa ajili ya ibada ya Jumapili, hii ni sadaka kwa ajili ya wajane. Sio kwamba kimebaki afu unasema nitawapa wajane. Hii ni sadaka. Sadaka inauma. Sadaka haitoki kwa vitu vidhaifu. Ukitoa kitu kidhaifu hakiumi. Ukitoa nguo mpya inauma, maana umeinunua kwa gharama na haujaivaa. Ukitoa fedha ambayo ilipaswa isukume mambo yako inauma, hapa ndipo inaleta majibu. Lakini ukitoa suti ambayo imekwisha pauka haiumi, maana umeshaivaa, imeisha kupendezesha, haiumi mbele ya maskini. Mvike kitu kilicho kipya, usimpe mtu kitu kidhaifu alafu ukasema nimetoa sadaka kwa Bwana, haihesabiki. Haleluya, haleluya.
Amen.
Acha nijaribu kusimama kwenye neno, kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 27 mstari wa 30.
Amen.
Mambo ya Walawi ndio.
Biblia inasema tena, zaka yote ya nchi,
Tena zaka yote ya nchi,
kama ni mbingu ya nchi, kama ni mbegu ya nchi, au kama ni matunda ya nchi,
kama ni mbegu ya nchi ama kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana,
ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana.
ni takatifu. Shika neno takatifu. Kwa unapoleta kitu kidhaifu, Bwana anakitazama hicho kitu kiwe kitakatifu. Unapotoa masalia ya sadaka, Bwana anataka hicho kitu kiwe kitakatifu. Kwa hiyo jifunze kuleta kitu kwa Bwana kigeuzwe kiwe kitakatifu kwa ajili ya maisha yako.
Iwe ni mazao ya nchi, iwe ni baraka za mbingu, unapobeba hiyo sadaka kuleta kwa Bwana, hiyo sadaka huwa ni takatifu kwa Bwana. Nasema hivi, yani leo si umejiandaa, uliipanga hiyo sadaka. Hiyo sadaka sio sadaka kama sadaka za wengine. Hiyo sadaka sio kama sadaka unayompelekea mjane nyumbani kwake. Hiyo sadaka sio kama sadaka unayompelekea yatima barabarani, sio kama sadaka unayompelekea asiyejiweza pale Salenda Bridge. Kwa Bwana juu ya hii madhabahu. Yaani ukitoa sadaka kwa Bwana, sadaka hiyo ni takatifu mbele za Bwana.
Amen.
Ikiwa ni mazao ya nchi ni matakatifu. Ikiwa ni mazao ya baraka za kimbingu juu yako ni matakatifu. Muulize jirani yako, huwa unatoa sadaka ya kiwango gani mbele za Bwana? Mtazame tu, muulize. Haleluya. Kuna mtu amenikasirikia. Kuna mtu anasema ninamsema, ninafundisha. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua haitoshi tu kusema eti tumetoa sadaka, lakini nataka uelewe nini maana ya sadaka mbele za Bwana. Haleluya. Pigia Yesu makofi kama kuna point umekamata.
Amen.
Ongezea Roho Mtakatifu makofi. Haleluya.
Amen.
B. Sadaka humletea mtu upatanisho juu ya vitu unavyovitaka au na Mungu pamoja na watu. Neno upatanisho, mtazame jirani yako, upatanisho. Mwambie upatanisho. Muulize umepatana na watu gani? Yaani watu gani uko nao kwenye panel yako, na watu gani? Hao watu inawezekana ni kwa sababu ya zile sadaka unaachilia ndio zimekupatanisha na hao watu. Wanaitwa destiny helper, wanaitwa watu wenye ufahamu, wanaitwa watu wenye maarifa, wanaitwa watu wenye akili, wanaitwa watu wenye majibu juu yako. Ila shetani, kama si wewe sio mtoaji, kuna wachawi, washirikina na wapiga ramli. The way vile unaonekana, vile unaoperate, vile unabarikiwa, vile unaongezeka. Mimi napiga prophet, na kata deliverance, nazungumza juu ya nabii na nafungua watu. Naelewa jinsi kuzimu ina operate juu ya watu wabaya wanaoitwa wachawi na waganga. Kuna watu mmekaa hapa hamwaminiki uchawi, ila kwenye Biblia yangu kuna uchawi. Tena Biblia inasema hivi, usimwache mwanamke mchawi. Si maana yake kuna mchawi. Tena anasema kwenye kitabu cha Hesabu 23:23, hapana uchawi wala. Alafu unaweza ukajimwambafai hivi hivi kuna uchawi kweli? Haujakugusa brother. Hivi unaweza ukajimwambafai hivi kuna waganga kweli? Hawajakugusa, ila walioguswa kwenye mifumo. Waangalia hapa siku ambapo nina deliver watu pepo zinavyoruka, ili ujue kuna waganga na wachawi. Sasa kazi ya sadaka, adui akitoa sadaka kukufarakanisha na mtu anapotea, I tell you. Una destiny helper, una vitu, una vitu, una vitu, una vitu, una kitu ambacho unahitaji ukutane na someone ili awe jibu juu yako, alafu adui yako anajua ukikutana na someone hilo jibu limekuwa, hilo jambo limefanikiwa. Adui yako anachokifanya anageuka kwenda kwenye madhabahu za giza kutoa sadaka. Nimesema hivi, sadaka inakupa kibali, sawa? Sadaka inakupatanisha na vitu, watu na kile unachohitaji mbele za Mungu. Na ushahidi wa neno, kitabu cha Walawi 16 mstari wa 20. Nataka tuelewe neno, kisha unapoachilia sadaka yako uwe kuna portion umekamata, uiachilie, maana Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayoyatarajia. Unasemaje Biblia yako?
Biblia inasema, naye akiisha kufanya upatanisho
Ndio. Naye akiisha kufanya upatanisho
kwa ajili ya mahali patakatifu
kwa ajili ya mahali patakatifu na hema ya kukutania na madhabahu,
na hema ya kukutania na madhabahu, atamleta yule mbuzi aliye hai.
ataibeba ile sadaka takatifu kwa Bwana ili aitoe kwenye madhabahu. Kwa kuna madhabahu inayokukutanisha na Bwana, na kuna madhabahu inakukutanisha na watu sahihi, na kuna madhabahu inakukutanisha na baraka, na kuna madhabahu inakukutanisha na majibu ya maisha. Si kila madhabahu itakuwa na majibu yako. Sio kila madhabahu itakuwa na majibu ya maisha yako.
Shetani anapenda. Kuna mahali utaenda tu uwe kama kondoo, shetani anapenda, ila shetani anaogopa madhabahu inayoleta majibu juu ya watu, wagonjwa kupokea afya, waliofungwa kufunguliwa, walio chini kuinuliwa, maskini kupokea habari njema. Pigia Yesu makofi. Iwe kwako leo kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea habari njema siku ya leo. Walipofunga pafunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai.